Buibui ni vazi la staha, heshima na la kistaarabu kwa wakazi wa Pwani. Leo katika Jamvi la Pwani tunaichambua historia na asili ya buibui. Jina langu mimi ni Fahima Ramadhan. Vazi la buibui ni moja ya nguzo kuu za utamaduni wa mwambao wa pwani kwa miongo mingi sasa. Ni vazi lililoibeba hadhi ya mwanamke, adabu, utulivu na uzuri wa kitamaduni unaohifadhiwa kizazi hadi kizazi. Katika mitaa ya Mombasa, Lamu, Malindi na visiwa vingine vya pwani, buibui sio vazi tu, ni alama ya maisha, ustaarabu na imani. Buibui lilianza kama vazi rahisi jeusi lililovaliwa na wanawake wa kipwani kwa lengo la hijabu na heshima. Bi Amira Mselem anatuelezea asili ya vazi hili.
Asili ya buibui rangi yake nyeusi. Waswahili walitaka buibui kwa weusi, manake wasioneshe umbo lao. Umbo lao lilikuwa muhimu sana. Buibui zamani walikuwa wakivaa buibui la nini? La uzi. Kisha ikaondoka buibui la uzi, likaja habaya. Buibui watu walilitaua ili wajisitiri wao wenyewe.
Kadri ustaarabu ulivyokuwa, vazi hili likabadilika na kuongoka, likapewa mitindo tofauti, mapambo na ushonaji wa kisasa na hata rangi zinazokubalika kijamii, ingawa nyeusi imeendelea kutawala kama alama ya unyenyekevu na utamaduni. Kuna buibui lililopambwa kwa madini, shanga na urembo tofauti. Mabadiliko hayo yamelifanya buibui kuwa vazi linalovutia wanawake wa rika zote.
Kulingana na buibui, kama sisi wauzaji tuna create different designs. Kitambo ilikuwa buibui ni ya black peke yake, lakini sasa hivi utaona kuna buibui za color, kuna 2 in 1 yenye wavaa inner dress, wavaa na koti la juu. Yeah, kuna kila aina za abaya.
Vazi la buibui limekuwa kitambulisho mahususi katika maeneo ya pwani. Ni kawaida kwa mwanamke wa kipwani kutoka nje akiwa amevalia vazi rasmi la buibui ili kustiri mwili wake. Vazi hili huvaliwa kwa sababu mbalimbali. Kuna ambao hulivaa kwa ajili ya stara, kuna ambao hulivaa kwa ajili ya pambo na utamaduni. Vilevile vazi hili huvaliwa katika sherehe tofauti ikiwemo harusini, mazishini na vilevile buibui huvaliwa ofisini.
Za official huwa hazina mambo mengi, huwa mwanzo ziko simple, ukivaa tu yaonekana ni vazi la kwendea kazini. Kama hizi sasa za stones huwa ziko na distraction kazini.
Mbali na kwamba ni vazi lenye heshima kubwa kwa wakazi wa pwani, vazi hili limetumiwa kwa njia isiyofaa pia, kwani wengine hulivaa kwa kujificha kufanyia maovu ili wasitambulike.
Kuna wevi ambao huvaa mabuibui wakaenda kaiba. Kuna watu wanaume wakavaa buibui wakaingia mahali na wakaiba wakajionyesha mwanamke. Kuna makahaba ambao huwakimbia waume zao wakawa shona, wakienda katika mambo yasiyokuwa, wakavaa buibui. Wakifika pale hoteli wakavua ile buibui, na akiwa nyumbani huwa ni mtu mzuri.
Kuna watu wengine wanatumia kwa njama ambayo si mzuri. Ningesisitiza kwamba waache kuchezea mavazi ya Kiislamu. Mavazi haya yana heshima yake.
Watu wengine ni ukweli wanavaa buibui, ni njia ya kwenda kufanya wizi, na wakionekana especially watu waweza kusema ni Muislamu aliingia kwenye hii duka ni Muislamu, kwa sababu mostly vazi la abaya ni vazi la Kiislamu. Sasa wengine wanatumia kama njia ya wizi, waache, wanaharibu jina ya dini za watu wengine.
Soko la buibui limekuwa chanzo kikubwa cha riziki kwa wakazi wengi wa pwani, kutoka kwa mafundi cherehani, wachuuzi wa nguo katika masoko ya Old Town, Marikiti na maeneo mengi ya pwani. Buibui limekuwa sehemu ya uchumi wa pwani na limeimarisha ajira kwa vijana na kina mama.
Tangu nianze hii biashara sahii na karibu mwaka, alhamdulillah najipatia kupitia hii biashara, na pia ina changamoto, lakini hivyo hivyo ndio tunajaribu yani.
Biashara ya mabuibui kidogo Imeleta inanimudu kiupande wangu mimi, kwa sababu ni buibui ni mavazi ya Waislamu, haswa kama wewe ni mkazi hapa pwani, sana sana mabuibui basi hutumika sana. Nashukuru sana kipato changu, japokuwa ni season kupaka season si mbaya sana hivyo, lakini biashara ya mabuibui ni nzuri sana.
Pamoja na upepo wa mabadiliko ya mitindo, buibui limeendelea kuhimili mabadiliko ya kizazi kwa kizazi. Siku hizi linaonekana katika vyuo na ofisi mbalimbali. Vazi la buibui limeendelea kuwa mwanga na utambulisho wa mwanamke wa pwani, likidumisha adabu, uzuri, historia na moyo wa Uswahili.
Buibui yavaliwa kwenye occasions kama za harusi, tukienda kwenye masherehe ya birthdays, tukienda Eid, tukienda kwa family gathering, tukienda yani mahali tuenda kutembea, tumejitoa out hivyo, ama tukupelekwa outing, mabi harusi sana sana wenye kutoka out usiku wavaa mabuibui.
Buibui ni heshima, ni mbeko, mbeko ya kila kitu kwa Muislamu avaa buibui. Ambaye havai buibui hana maana, maanake sasa ametoka katika ile heshima ya Kiswahili kwa wewe huvai buibui.
Ni vazi lisilochuja linalounganisha dini, utamaduni, biashara na urembo kwa namna ya kipekee.
Ni vazi la stara, pia ni vazi la kupendeza. Ukivaa buibui umejistiri vizuri, kama ni mtu wa mashepu makubwa makubwa si rahisi kuonekana.
Wale ambao hawataki buibui kuliona ni ye mwenyewe hana stara ya kujistiri. Buibui ni kitu cha kujistiri. Sasa ikiwa hujistiri wewe itakuwaje?
Licha ya mabadiliko ya mitindo mbalimbali katika vazi hili la buibui, kwa zaidi ya karne 10 sasa, vazi hili litasalia kuwa stara na uzuri wa mwanamke wa mwambao wa pwani. Hili ni Jamvi la Pwani na mimi ni Fahima Ramadhan.